يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ni haki waja wa Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu na darsa letu la tafsir katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnakumbuka tumeifikia leo tutazifasiri kwa ufalme wake Allah aya mbili pekee, Arrahmani Rahim na aya ya kufuata Maliki Yaumiddin, kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwa mujibu wa kitabu chetu kwenye aya hii yenye tanzia Arrahmani Rahim wa kwenda mbali, ndio anatuambia kwamba walikuwa wameishaifasiri huko wakati tulipofasiri neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo maneno mawili yamerudi, ndo akafasiri kwenye kitabu chetu kunako Bismillahir Rahmanir Rahim, thanaun ala Allahi ta'ala ba'da hamdihi fil ayati sabiqa, wakawa wamemaliza kwamba ni sifa za kumsifu Allah mtukufu ambazo zimekuja baada hamdihi, baada ya kumshukuru Allah kwenye aya ya mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin, kisha baada ya hapo ndio ikaja arrahmanir rahim. Kwa hivyo ni sifa za kumsifu Allah mtukufu baada ya kumshukuru katika aya iliyotangulia. Wakawa wamemaliza kwenye programu ya kitabu. Tukasema acha tupate faida kidogo ndugu zangu, hata kuwapitia wengine wafasiri, na tutaanza na al-Imamu al-Qurtubi.
Imamu Qurtubi rahimahullah, mmoja katika wafasiri wakubwa katika kufasiri haya majina mawili katika majina yake Allah tabaraka wa taala, alisema al-Imamu: wasafa Allahu nafsahu ta'ala ba'da rabbil alamin biannahu arrahman arrahim, kwamba Allah tabaraka wa taala, sikiliza vizuri faida hii, kwamba Allah tabaraka wa taala ameisifu nafsi yake baada ya kujitaja kwamba yeye ndiye muumba wa walimwengu wote, ndiye mfalme wa walimwengu wote, ndiye mwendeshaji wa walimwengu wote. Baada ya alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amefika anajisifu kwamba yeye ni Arrahman Arrahim. Na majina yote mawili haya yanaambatana na huruma wa Allah tabaraka wa taala. Sheikh akasema kwa nini? Akasema liannahu lamma kana fi ittisafihi bi rabbil alamin tarhibun, ilivyokuwa Allah alivyojisifu kwamba yeye ni muumba wa walimwengu, ni mfalme wa walimwengu, ni mwendeshaji wa walimwengu wote. Katika hili neno ndani yake mna tarhib, mna tishio, kuonyesha ufalme wa Allah, ukubwa wake. Kwa hivyo ndani yake mna tishio. Alivyoleta hilo tishio Allah, anasema imamu wetu ya kwamba qaranahu birrahmani rahim, Allah akafika na aliambatanisha hilo tishio na haya maneno mawili, majina yake mawili Arrahmani Rahim. Kwa nini ndugu zangu? Lima tadammana min at-targhibi, kwa kuwa haya majina mawili yao hayakuja katika sura ya tishio, bali yamekuja katika sura ya kumpa moyo mwanadamu. Asili ya Qur'ani ndugu zangu, fasi nyingi Allah anaenda anaweka mzani. Tumezoea maneno mawili at-tarhibu wat-targhib, au kwa lugha nyingine al-khawfu war-raja. Allah anaweza akazungumza mambo ya kutisha kisha analeta kitumaini huko, mambo ya kukupa moyo. Kwa hivyo Rabbil alamin ndani yake mmekuja tishio, ili watu wasiwi na uoga kwamba huyo, wasibaki tu na uoga kwamba huyo muumbaji wa ulimwengu mzima ni tishio tu, lakini akafika anaonyesha ya kwamba huyo muumbaji wa walimwengu, huyo mfalme wa walimwengu, huyo mwendeshaji wa vitu vyote ni Arrahman Arrahim. Akawa ametuwekea kwenye mzani kutupa moyo. Ni mwingi wa huruma, pamoja na kuwa kuna tishio huku juu, lakini ni mwingi wa huruma. Kwa nini ndugu zangu? Liyajmaa fi sifatihi baina raghabati minhu waraghabati ilaihi. Allah, mwanachuoni wetu anasema Allah amependa kuzikusanya sifa zake za kutisha na sifa zake za kutia moyo, zote aziweke fasi moja. Liyakuna ahwana ala taatihi wa amna, ili kwa wale wenye kumtii iwe ni msaada kwao, iwape nguvu na iwape starehe, yani wawe katika mzani, sio tu tishio bali huyo mwenye kutisha vivyo hivyo ni mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Qurtubi rahimahullah akatupa aya 49 katika Suratul Hijri ambayo inakuja kuweka katika mzani ya mambo ambayo ameyazungumza. Kauli yake Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waeleze waja wangu, wafahamishe waja wangu, anni, ya kwamba mimi ana al-ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Lakini hapo hapo, ili mtu tu asibaki kwenye arraja, kwenye kitumaini tu, Kama walivyo wale wanaojiita ati ni mashahidi wa Yehova, wanakwambia Mungu hawezi kuadhibu watu, hakuna adhabu. Tunaambia hapana. Kwa hivyo Waislamu wengi kila ukimgusa ambia inna Allah ghafuru rahim, anakupa aya, lakini wanasahau kwamba akamalizia wa anna adhabi, na waeleze ya kwamba adhabu yangu huwa aladhabu alim, ni adhabu iumizayo. Allah anatuweka kwenye mzani. Hiyo ni faida ameitoa Imamu Qurtubi. Naam, faida nyingine ndugu zangu kuhusu haya maneno mawili Arrahman Arrahim, tuliyafasiri kule mwanzo, mnakumbuka kwamba Arrahman ni sifa, Allah ni mwenye sifa ya huruma, na Arrahim kwamba Allah ni mwenye matendo ya huruma. Kwa hivyo Arrahman ni sifa ya huruma, lakini Arrahim ni matendo yake sasa ya huruma, ule huruma wake unawafikia viumbe wake. Sasa wanawazuoni katika kufasiri, baadhi wakasema kwamba Arrahman ndio inaonyesha kwamba ni huruma duniani na akhera, lakini Arrahim ni huruma tu kwa waaminifu akhera tu. Pakawa makundi mawili. Ndio qala baadhi ulama, wakasema baadhi ya wanawazuoni, anna arrahman, kwamba hili neno arrahman huwa dhurrahmati shamilati, ni linaonyesha yule mwenye huruma wenye kukusanya lijamii lkhalaiqi fi dunya wa lilmu'minina fil akhirah. Ni neno lenye kukusanya kuonyesha huruma wa Allah kwa viumbe wake wote hapa duniani na huruma wake kwa waaminifu kwa akhera. Kisha wakafasiri hilo kundi la mwanzo, warahim dhurrahmati lilmu'minina yauma alqiyama. Wao wakafasiri kwamba ili arrahim ni mwenye huruma lakini kwa wauminifu tu siku ya kiyama. Wakawa wameonyesha kwamba yanaachana haya majina, bali wakatoa na aya kabisa mwishoni wa aya ya 43 suratu Al-Ahzab. Allah tabaraka wa taala anajisifu anasema, wakana bilmu'minina rahima, na yeye Allah kwa waumini ni mwenye huruma sana, huruma wake unawafikia yani huko akhera. Lakini kundi la pili wakasema, wakhila anna arrahma anna arrahim, wakasema hata ili rahim bilmu'minina fi dunya kadhalika, bali huruma wake Allah unaonekana unawafikia na waaminifu hata hapa hapa duniani kupitia ili neno la Arrahim. Sio tu Rahmani ndio inatumika duniani na akhera, bali na Arrahim inatumika duniani na akhera. Wakatoa ushahidi katika aya ya 43, ni kama ile ile, lakini faida yake mahalu shahid. Sasa wanatoa ushahidi ni kwa juu, ama hii tumetoa hapa mbele ni ushahidi kwa chini. Na huu ni muujiza wa Qur'ani. Aya moja, wenye kusema kwamba Arrahim ni ya akhera tuko waaminifu, na hiyo hiyo aya wenye kusema kwamba Arrahim ni huruma wa Allah kwa waumini hapa duniani na akhera. Aya moja tu, tazama Qur'ani wallahi. Wao wakaanzia juu mwanzo wa aya. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, yeye Allah ndiye ambaye yusalli alaikum. Na ile neno tunapenda kulitolea faida ndugu zangu, mara nyingi kwenye mihadhara ya Biblia manaswara maneno kama vile haya wanawachanganya Waislamu. Yusalli, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Atakuwa Mungu gani huyo Allah wenu? Anamwabudu Muhammad, yusalluna ala nabii. Wao wanakwenda hivyo na Waislamu wanayumba te, yusalluna ala nabii. Shekhe, hii ni Qur'ani, hauwezi ukagusa tu juu juu, inabidi utulie. Ndiyo bana wana wazuoni wakatuambia maana ya hizo aya, yusalluna ala nabii. Ili neno yusalluna, swala ya Allah kwa mtume, ni thanaun, thanauhu ni Allah kumsifu huyo mtume wake sallallahu alayhi wasallama, Fil mala'il a'la, huko juu ya mbingu zote saba, inda almalaika, mbele ya malaika. Allah anatoa sifa za nabii wake Muhammad, ruhi bihubbika fi diyai tahimu washauqu minni fi hawaka adhimu walqalbu masrurun bidhikri Muhammadin fi dhikrihi fihi nurun wa fihi naimun. Shairi anamsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, kwa hivyo Allah anaposema kumsalia mtume wake, bimaana anamsifu juu ya mbingu zote saba mbele ya malaika. Na katika aya hapa hakumtaja tu mtume, akasema huwa alladhi yusalli alaikum, na waaminifu. Sasa Allah anawasifu na waaminifu mbele ya malaika, na malaika na wao vile vile wanawasifu waaminifu, bali katika tafsiri nyingine wanawaombea na msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ameyafanya hayo liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur, ili awatowe katika giza la upotevu awaweke kwenye nuru ya uongofu. Ndio ikaja kule mwisho, wakana bilmu'minina rahima, na yeye Allah kwa waumini ni rahima, huruma wake unawafikia. Wakasema wanawazoni, hii aya ni ushahidi hii Allah yusalli alaikum wa malaika, hapa sio akhera, bali ni wapi? Ni duniani. Allah anawasifu. Kumbe rahim na yenyewe inatumika vile vile hata wapi? Hapa duniani. Naam, bali wakaendelea wanasema, wakatoa dalili nyingine, Suratu At-Tauba aya ya 117, kuonyesha kwamba Rahim, huruma wake Allah unawafikia na waumini hapa ulimwenguni. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad taba Allahu ala nabiyyi, hiyo ni moja hiyo, wal muhajirina, hiyo ni mbili, wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum. Allah tabaraka wa taala anataja waaminifu, hakika yeye Allah ameshawasamehe, ameshamsamehe mtume wake, ameshawasamehe muhajirina, maswahaba waliotoka Maka wakahamia Madina, na maanswari vile vile Allah ameshawasamehe ambao walimfuata mtume katika wakati mzito. Mihanga ya maswahaba ukiisikia huwezi ukaamini. Nakumbuka miaka ilipita tulikuwa tunapenda kuzungumzia msikiti wa Barabara saba madarsa pale, tukizungumzia kwenye kitabu Suwarun min Hayati Sahaba, picha fupi ya maisha ya maswahaba, huwezi ukaamini. Watu wanatoka vitani, ndugu zangu, wamevunjika, wana majeraha, damu zinachiririka, wanafika mjini hawajaikaa, inakuja amri kwamba asiweki mtu silaha chini, tunaendelea. Kuna watu wengine wameleta vurugu, kutende tukawashambulie. Na maswahaba kauli yao sami'na wa atana. Afu aje mtu leo hapa pande hapa watokane maswahaba eti Ijumaa tuisali kweli? Ikibidi kukunja tutafanyaje? Tutakunja shekh. Ijumaa isaliki? Hapana shekh. Kwa hivyo Allah kesha msamehe mtume wake, kesha wasamehe muhajirina, kesha wasamehe maanswar waliomfuata mtume katika wakati mzito. Huyu msamaha unaozungumziwa hapa jamani ni akhera, duniani? Duniani. Ndio maana mwisho wa aya Allah akasema thumma taba alaihim, kisha Allah akawasamehe, innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah kwa hao, kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hao muhajirina na hao maansar ni mpole na ni mwenye huruma wa kutumia neno rahim. Kwa hivyo akawa ametupa faida ya kwamba kumbe neno rahim sio faida tu, sio kwamba ni huruma wa Allah kwa waumini akhera, bali ni huruma wa Allah hata wapi? Hapa duniani kwa waumini. Wakatoa na ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika dua, wajaa fi duai rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Imekuja katika dua zake Mtume alikuwa akiomba akimsifu Allah, anasemaje? Rahmanu dunya wal akhirah. Sikiliza mwisho, warahimuhuma. Yeye Allah ni Rahman duniani na wapi? Na akhira, na ni Rahim. Ikaja dhamiri ya sehemu mbili, warahimuhuma, na ni Rahim duniani kadhalika na wapi? Na akhira. Kwa hivyo hii ni faida natufundisha ndugu zangu, kumbe huruma wa Allah kwa kupitia neno Arrahim unaanzia hapa duniani kwa waumini. Hiyo ilikuwa ni faida kidogo ambayo tulipenda tuikumbushe tu. Ama aya ya kufuata, Maliki Yaumiddin, kwenye kitabu chetu wametuambia ni tamjidun lillahi ta'ala biannahu almaliku likulli ma fi yaumil qiyama, utukufu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ndugu zangu? Biannahu almaliku, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kumiliki vyote, ndiye mfalme. Likulli ma fi yaumil qiyama, vyote vinavyopatikana hiyo siku ya Kiyama. Haithu, kiasi ambacho la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ya Kiyama hakuna nafsi ambayo itakuwa na madaraka au uwezo au kutawala nafsi nyingine, sote kwenye mzani umoja tu. Kisha wakasema ndani ya kitabu chetu fa yaumuddin, ama hili neno yaumu ad-din wakafasiri kwamba ad-din, wakaipa tafsiri mbili, yaumul jazai wal hisab, ni siku ya malipo na ni siku ya hisabu. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, unapokuwa unasali inatakiwa Muislamu wewe unavuta maana kama vile hizi. Unapoipitia hii aya kwamba Allah ndiye mfalme mwenye kumiliki hiyo siku ya malipo na hisabu, yani Allah anatoa ujumbe ndugu zangu kwa watu madhalimu wenye kudhulumu haki ya Allah, wenye kudhulumu nafsi zao, wenye kudhulumu viumbe. Allah anawapa ujumbe, acheni, kwa kuwa kuna siku ya hesabu, kuna siku ya malipo na nini na hesabu. Wafanya maasi wa aina zozote, Allah anatoa ujumbe, acheni, kumbukeni kwamba kuna siku ya malipo na hesabu. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya swala, Muislamu vuta, sio usali swala tu mekanike, unainama unainuka. Muislamu vuta picha ya maneno. Naam, na'lamu anna Allah, tukiitizama hii aya ndugu zangu katika faida, tunafahamu sote ya kwamba Allah kullul ayami mulkun lahu, kwamba siku zote ni milki yake Allah tabaraka wa taala. Na hapa tunatoa uzinduo kwa wale Waislamu ambao tunapenda kata kutumia lugha yetu ya Kirundi kuiita siku ya Jumapili kwamba ni kuwa Mungu, umusi w'Imana. Sasa unajiuliza, mardi nayo ni musi wande? Kama dimashe ni musi w'Imana, ndo siku ya Mungu. Sasa siku ya kwanza nayo itakuwa ni nani? Ya shetani. Kwa hivyo Muislamu acha vitu vya hivyo. Kwani dimashe mtu aliweka hoja akasema ni lugha tu. Tunaambia ni lugha lakini ina maana. Na sisi kwetu Waislamu hiyo maana kwetu ina uzito. Kwa nini waweza kaita kuwindwi? Kwani Mkirundi haikubali? Inakubali. Lakini kuhusisha hii siku kwamba ndio siku ya Mungu ni kwenda sambamba na itikadi za kanisani. Kwa hivyo Muislamu acha. Sasa Allah katika aya hii kajisema kwamba yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Mtu anaweza akajua sasa, kumbe siku zingine sio mfalme. Yesu nasikia ni mfalme wa siku ya malipo. Ndo wanatuambia kwamba siku zote ni milki ya nani? Ya Allah. Lakini hiyo siku itakuwa ni exceptionnel, tofauti na siku zingine.
Kwa kuwa duniani wamejaa wafalme kibao, si ndio jamani? Wafalme wamejaa, lakini hiyo itapofika hiyo siku ndo watadhihirika kweli walikuwa ni wafalme. Ufalme hiyo siku ndo tutaona. Na hata wao kujiita kwamba ni wafalme, vyeo tunajipa hapa duniani, mtu anajiita ni mfalme, ni Allah ndo ametaka wajiite hivyo, na kama asingetaka wasingejiita. Akasema Mkoran, walau shaa rabbuka ma faaluhu, kama angetaka Mola wako wangefanya hivyo, angeziwia na hakuna mwangejiita mfalme. Tia tu pale bana, mwenye atajiita mfalme kesho anakufa. Mwe mnasemaje? Wewe ukaenda kwa wewe ndio mfalme, unaanza kusema pembeni kwanza, la wewe mimi sio mfalme. Lakini walau shaa rabbuk waqad shaa Allah, Allah ametaka iwe hivyo. Ndio unaona hapa ulimwenguni watu wanajinyanyua. Sikiliza hadithi ya Aisha radhiyallahu anhu, inatupa picha kidogo ya hiyo siku ya malipo na hesabu. Aisha anasema samitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kwa uhakika nilimsikia mjumbe wa Allah, sala na salamu ziwe juu lake, yakulu, akisema yuhsharu nnasu yauma alqiyama, kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama, hufatan uratan wa ghurla, watafufuliwa watu siku ya Kiyama miguu chini, hakuna hata yeboyebo shekhe, hata yeboyebo shekhe hakuna, miguu chini, uchi wa nyama. Na wanaume watafufuliwa wamerejeshwa katika hali yao ya mwanzo, hawajaenda kwa mganga kukatwa jando, vile vile kama kwamba ndo anazaliwa. Sikiliza hizi hali tatu: miguu chini, uchi kwenye halaiki ya watu wa mwanzo hadi wa mwisho. Hiyo siku ndo Allah tanadi limanil mulku lyaum, jamani, leo ufalme sani wa nani? La mujib, uwanja wote kimya, watu wamenywea kimya. Fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa, atajibu ya mwenyewe, lillahi alwahidul qahhar, ufalme ni wake yeye mwenyewe Allah wa pekee, mwenye kuteza nguvu, ana mpinzani Allah. Kwa hivyo unaposali ili neno unalisema takriban mara 10 na ngapi, vuta hii picha Muislamu. Aisha alivyosikia hii hali radhiyallahu anha akashtuka, anasema qultu ya Rasulallah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, arrijalu wannisau jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'd, ya Rasulallah, watafufuliwa wanaume na wanawake kwenye uwanja umoja, wako uchi, watakuwa wanatizamana wao kwa wao, wanatizamana eti. Siku ya Kiyama nani atakuwa na huyo moyo wa kutizama? Tunapenda kutoa mfano, tumechukua watu wafunganie ndani ya nyumba, kisha mwagie emo essence, alafu upige kibiriti, wako uchi, kisha waambie jamani, natoa ruhusa, tizamaneni. Essence iko inarurumba, wewe mnasemaje? Kuna mwatamtizama mwenzake hapo? Hapo ni nafsi nafsi nafsi, kila mtu yuko anapiga hesabu, nitapitia wapi? Hakuna fursa ya kumtizama mtu. Sasa Aisha anamuuliza mmewe, ya Rasulullah, wanaume na wanawake, unaona wao walilelewa katika malezi ya mtengano, wanaume fasi yao, wanawake fasi yao. Sasa anashtuka siku ya Kiyama wote sehemu moja uchi, watatizamana. Qala, Mtume akamjibu, ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddu, mambo hiyo siku yatakuwa mazito, an yuhimmahum dhalika, mtu hatokuwa na fikra ya kutizama, hatokuwa na fahamu na hayo mambo, fikra itakuwa mbali. Ashamsu kuwirat, An-nujumu nkadarat, alquburu bu'thirat, albiharu fujirat. Jua limeteremshwa, nyota zinapuchukika, makaburi yanapasuka, watu wanatoka, bahari zinawaka moto. Nani atakuwa na fikra kumtazama mwenzake? Fi dhalika alyawm, hiyo siku ndugu zangu ipo. Kwa hivyo unaposoma Maliki yaumiddin, fikiria, vuta huyo uzito. Naam, katika riwaya nyingine, al-amru ahammu min an yanzura ba'duhum ila ba'd. Mtume akamwambia Aisha, mambo yatakuwa mazito kiasi ambacho mtu hatokuwa na fikra kumtazama mwenzake. Ndiyo ndugu zangu, hiyo ndio hiyo siku ambayo tunaisoma kila siku ndani ya swala. Halafu tumeambiwa kwamba Allah ni Malik. Ndio wanachuoni wanatuambia fallahu malikul ayami allati qablaha, ili kukuondoa fikra kwamba tu ni mfalme wa siku ya Kiyama. Allah ni mwenye kumiliki na ni mfalme wa siku za kabla ya Kiyama, siku zetu za duniani. Wa malikul ayami allati ba'daha, na ni mfalme wa siku hata za baada ya Kiyama. Watu wako peponi, wengine motoni, yeye ndo mfalme tu, hakuna mwingine. Fa fi dhalika alyawm, ama kuhusisha ufalme wake na siku ya Kiyama. Kwa nini? La yadai ahadun yawmaha anna lahu min almulki shay'a, kwa kuwa hiyo siku hakuna hata mtu mmoja atakayejitokeza na yeye atangaze ufalme wake siku ya Kiyama. Hufatan uratan wa ghurla, miguu chini, uchi. Nani atatoka aje atangaze kwamba yeye ni mfalme? Maliki yaumiddin. Kwa hivyo aya ndugu zangu ina uzito wake. Katika tafsiri ya alikuwa akipenda kuisema sana mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, ile ya tafsiru al-Qur'an bil-Qur'an. Nikisema hilo neno nawaza watu wengi fikra zinaenda mbali sana. Akipenda kusema sana ya Dr. Muhammad Shanqiti, sio mchezo wallahi, sio mchezo hiyo tafsiri. Alhamdulillah, kuna Muislamu ambaye alinizawadia hiyo tafsiri, ninayo nyumbani. Acha nikupeni faida ndogo kuna kwa hii aya ya Maliki Yaumiddin, usikie uhondo wake kidogo kulifasiri ili neno Maliki Yaumiddin. Wallahi ndugu zangu, tuna kitabu Ma huwa Yaumuddin. Yani mtu anaweza kajiuliza, sasa hiyo siku ya malipo na hesabu ni siku gani? Allah ameifasiri hii aya, kaifasiri ndani ya Qur'an katika surati al-Infitar. Allah akasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wama adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yaumuddin yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Sikiliza mwisho, wal amru yawma idhin liman lillah. Yani hizi aya ndo zinakuja kufasiri Maliki yaumiddin, tafsiru alquran bilquran. Tulizungumza kule mwanzo, darasa letu la mwanzo, katika turuqu tafsiri, njia za kufasiri Quran, na ndo nambari moja, kwa kuwa Allah ndiye anaelewa muradi hakika wa maneno yake. Wama adraka ma yaumuddin, utaijuaje hiyo siku ya malipo na hesabu? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha utaijuaje hiyo siku ya malipo na hesabu? Allah akatoa tafsiri. Sasa ukitaka kuijua ni hii, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ni siku ambayo nafsi haitomiliki chochote juu ya nafsi nyingine, hakuna. Kisha Allah akasema wal amru, na amri hiyo siku itakuwa mikononi mwake Allah peke yake. Sikiliza sasa alivyosema Ad-Doktor Muhammad Shanqiti, akatwambia katika kusoma Suratul Fatiha tumeruhusiwa kwenye hii aya kusoma visomo viwili, au sio jamani? Malik Yaumiddin na Maliki Yaumiddin. Malik kwa mwenye kumiliki na Malik mfalme. Tumeruhusiwa, lakini nitapenda kukumbusha fasi watu wameshazoea, ni vizuri uisome, lakini usendi vijijini alafu ukawasomea hivyo, utawachanganya. Juu wao wanafunua musahafu wanaona wanahiji mimun alifun fatha ma. Wewe sasa umesoma kwa mimun fatha ma, wanaambizana wa mshehe wapi akigenda eti Maliki, tizama musahafu, tizama, wanaoneshana wapi. Na kuna wengine mkutano wa garaizi watabisha oyashe ona, soma soma hapa, tizama, usileti fujo shekhe, nenda sawa na mustawa wa watu. Hapa msikitini kwetu mashaallah tumeipata huko enzi za mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa anabadilisha badilisha na katika madarasa anaisema sana. Kwa hivyo tunakuwa tuna uzoefu. Sasa sikiliza faida ametuambia Sheikh Muhammad Ash-Shanqiti, anasema ya kwamba sura hii Maliki Yaumiddin na visomo viwili na vyote ni sahihi, hakuna matatizo. Lakini fa idha qara'ta, ukisoma sasa ukasoma Maliki Yaumiddin, Malik kwa maana ya mwenye kumiliki, fahadha tafsiruhu qaulu Allahi ta'ala, anasema hii tafsiri yake katika sura, katika hii aya Maliki Yaumiddin, katika tukiisogeza katika aya ambayo imekuja kufasiri, tafsiri yake ni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo nafsi haitomiliki chochote zidi ya nafsi nyingine. Akasema ukisoma Malik unakuwa umekusudia sehemu ya mwanzo ya hii aya, yauma la tamlik, ya kumiliki, na Malik sio mfalme. Na hapa ndugu zangu kuna kaida. Kawaida kuna wakati mwingine maneno yakikutana kama vile Islam na iman yakikutana fasi moja, wanawazuoni wanatuambia idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, kwamba yakikutana fasi moja kwenye aya moja yanaachana kwenye maana, kila moja inakuwa na maana yake. Na Uislamu hapo inakuwa ni matendo ya nje, swala, jihadi, kuwatendea wema wazazi, alafu iman inakuwa ni matendo ya wapi? Ya ndani. Lakini vikiachana, Islamu ikatajwa aya kule, imani ikatajwa msura nyingine huku, vikija mbalimbali vinachangia maana. Unaweza ukafasiri iman kwa maana ya Islam au Islam kwa maana ya iman. Na hapa hizi wamesema hilo neno kwamba Malik likija peke yake unaweza ukalifasiri ni mwenye kumiliki au ni mfalme. Kama vile vile likija tu Malik liko peke yake hapa inaweza kuwa ni mfalme au mwenye kumiliki, lakini vimekusanywa visomo vyote viwili kwa kuwa zote hizo sifa ni za nani? Allah ni mfalme na mwenye kumiliki. Kwa hivyo Malik inafasiriwa na hii aya yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo hakuna nafsi inayomiliki chochote zidi ya nafsi nyingine, hakuna. Kwa hivyo ndio maana yake. Kisha akasema wa idha qara'ta maliki yaumiddin, ama ukisoma kwa Malik fahadha tafsiruhu, hii tafsiri yake katika hii aya wal amru yauma idhin lillah, tafsiri yake maana yake na amri hiyo siku iko mikononi mwa Allah, kwa kuwa yeye ndio mfalme. Kumbe Malik ya kumiliki na Malik ni ya ufalme. Akasema lianna almilka huwa alladhi, lianna almalika huwa alladhi yamliku al-amra, kwa kuwa mfalme yeye anamiliki amri. Walmalika huwa alladhi yamliku al-ashya, na mwenye mmilikaji huwa anamiliki vitu tu.
Yani kama vile tajiri fulani ana manyumba, anamiliki manyumba, anamiliki magari, lakini hawezi kuja hapa akatoa amri, au sio jamani? Eti kwa jiko na maremoke ndo aje hapa msikitini, simamishe darasa, sambaeni. Kwanza watu watamtizama, juu yeye anamiliki lakini hana amri. Lakini akiingia mfalme, hata mimi mwenyewe kidogo nitaanza kuyumba hapa. Watu wote badala kunisema mimi, wote mtageuka mumtizame yeye. Simamisheni kwanza darasa. Naam. Juu yeye ana nini? Ana amri. Kwa hivyo ukisoma Maliki Yaumiddin, tafsiri yake ni mwisho wa hii aya, wal amru yaumaidhin lillah. Na ukisoma Malik, tafsiri yake ni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Subhanallah. Wa yauma alqiyama la malika wala malik, la malika yamliku shay'an wala malika yamliku amran. Sasa siku ya kiyama hapatokuwa mwenye kumiliki eti anamiliki chochote, hata kibiriti, hata kichele kimoja, hata nguo hana, wala hapatokuwa mfalme mwenye anaweza akatoa amri hiyo siku. Mambo yote yako mikononi mwa nani? Mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa Allahu baina almilki walmulki. Allah kawa amekusanya katika hii aya baina ya kumiliki na ufalme, vyote Allah yuko navyo. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa sio kila mfalme kwamba atamiliki na sio kila mwenye kumiliki kwamba atakuwa na amri. Salamu alaykum. Mtu anaweza akamiliki, lakini tumesema mwanzo huko sio kwamba kwa kuwa anamiliki ndo atakuwa na amri. Na akiwa na amri kwake na watumishi wake huko huko binazungukia hapo hapo mwa nyumba yake, akitoka nje hamna. Lakini jambo la kushangaza zaidi, inawezekana mfalme akawa ni mfalme na hamiliki. Mwe mnasemaje? Kidogo inatuacha hiyo. Mnajiuliza kirohoroho eti mfalme aje atakuwa mfalme kisha asimiliki? Tuna ushahidi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya kitabu cha Allah ndugu zangu, mna ushahidi. Allah anatuambia katika surati al-Baqara aya ya 247. Msikiliza Allah anavyozungumza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kasema mfalme wao, anawaambia Bani Israil, hakika Allah amekuchagulieni kijana anaitwa Talut, ndo atakuwa mfalme wenu. Hapa inanibidi nirudi nyuma kidogo tuzungumze historia ya ukijana. Talut ndugu zangu, baba yake kazi yake ilikuwa ni mkulima, mlimaji kabisa. Siku moja wametoka nyumbani wanaenda kulima na kondoo zao. Kondoo wakaziweka sehemu zinakula majani, na wenyewe na Taluti na baba yake na mtumishi wao wanashika jembe. Piga jembe huku, kumbe kondoo zimetoroka. Mzee anainua kichwa, anatazama kulia, kusoto, mbele, nyuma, haoni kondoo. Akamwambia vijana, kondoo zimeenda wapi? Akamwambia baba, hatujui. Mzee akamwambia basi wewe Talut, nenda na huyu mtumishi mkatafute hizi kondoo. Msafara ukaanza. Wakaenda nauliza watu, hakuna nafasi mmeona kondoo? Kondoo nyingi zimepita hapa. Wanafata, wanafata, wanafata. Na Allah ndugu zangu akitaka jambo analiwekea sababu, au sio jamani? Liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Allah anapanga. Wakenda wanafata, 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 wanafata mpaka wakafika mbali. Kumbe hiyo siku ndugu zangu palikuwa mkutano mkubwa katika Bani Israila. Ndo mwanzo wa hii aya kwamba walimuomba nabii wao amuombe Allah awape mfalme. Kwa kuwa Bani Israila ili uende vitani walikuwa wanahitaji watu wawili, Wanahitaji mfalme, nabii mwatapata wahi kutoka kwa Allah, kisha wanahitaji mfalme mwenye ataongoza jeshi vitani kwa kufata mwelekezo wa nabii. Sasa nabii tayari wanaye, lakini hawana mfalme. Ndo wakamuomba mfalme wao, wakamuomba nabii wao, tuombee Allah atupe mfalme. Ndo akaambiwa bana, siku fulani mtakusanyika nyote katika nyumba ya mfalme ya nabii, ndo atachaguliwa mfalme. Wewe unasemaje hiyo siku mimi na wewe tutakwenda? Anataka kuchaguliwa mfalme, tutakwenda? Maana kuna nafasi wewe mwenyewe unajitoa tu, au sio jamani? Wakajikusanya wale akina bwana mkubwa shekhe. Kuna watu wanajiitaga eti ni wenye pua na pumzi. Kuna wazee wengine sio kama wameshakufa au niache. Pale wanatazamana wenyewe kwa wenyewe hivi, wasema naam, atatoka kati yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia yule nabii, atakayekuwa mfalme alama zake ni mbili. Kuna fimbo kapewa yule nabii, atakuwa kwa mfalme atalingana urefu na hii fimbo. Ni fimbo ndefu kweli. Alafu akina sisi hapo tumeshatoka njiani. Alama ya pili, palikuwa kibuyu ndani yake mna mafuta. Atakayekuwa mfalme akikisogelea yale mafuta atachemka mle ndani ya kibuyu. Kuna fraud hapo? Hamna. Basi wale wakina bwana mkubwa kwa wamejipanga hapo. Nabii akamwambia haya, umoja umoja anza kuingia. Wa kwanza anaingia kuweka fimbo hivi ni mfupi, anambia wewe nenda mzee. La, sasa nimeanguka mimi. Mwingine anaingia, wewe ni mrefu na izidi fimbo, wewe nenda. Mwingine anapima size safi kabisa. Sogelea kile kibuyu hakichemke, la wapi? Nenda. Wa kwanza, wa pili, mpaka wakajikuta kile kikosi chote cha wakina bwana mkubwa hamna hata umoja. Wakaanza kutazamana sasa, jamani, huyo mwenye atakayekuwa mfalme kinyume na sisi ni nani? Ni nani? Unajua ndugu zangu, mizani iko aina mbili. Kuna mzani wa mbinguni, Allah ndo anatazama, na kuna mzani wangu mimi na wewe. Lakini mzani wenye kupatia ni wa wapi? Wa mbinguni, mzani wa Allah. Juu unaona nje na ndani. Sheikh, mimi na wewe tunaona nje tu. Sasa jamaa wanasema nani? Nani mwingine? Ndo huyu kijana Talut na mtumishi wakajikuta wamepanda kamlima, wanatokea mwa lile kundi la wale watu, wale vigogo wako pale. Watu wakaanza kuwatazama, unajua les villageois, les campagnards, watu kutoka huko, tunaita mlugha yetu mugihugu hagati, kule ndani kabisa. Kwanza wenyewe nao wanasikia oga, watu wamekaa hapo wenye wamejaajaa. Talut akamshika mtumishi, turudi nyuma hapa, mimi naona ni hatari. Mtumishi akasema hapana, tumeshatembea masafa marefu, tuwaulize hawa. Hawa. Mtumishi ambaye njoo tuende tukawaulize. Wakenda. Jambo la kushtua, nabii yumo ndani, vijana wamesimama kwenye mlango, kibuyu mle ndani, mafuta yanafanyaje? Yanachemka. Ala, nabii akashtuka. Nani huyo? Ametoka wapi? Eh bana, kuna mwenye alibaka akasema hakuna. Hapo hapo nje eti hakuna. Yaani waona hata wale wawili eti kwa hali zao wanasema kwamba hakuna. Nabii akasema mbona kibuyu kinachemka? Kutoka hivi wanakutanisha macho na Talut. Nabii anamtazama, naam. Naam. Kijana akasogea. Sisi mwe mnataka nini hapa? Ah, sisi tulikuwa tumepoteza kondoo, ndio tulikuwa tunakuja tunahangaika tunauliza uliza, sijui kama umetuonea. Akamwambia achana habari za kondoo, kuna dosie nyingine huko humu ndani. Njoo. Kijana sasa, jamani, mimi nimefanya nini? Wewe njoo njoo njoo. Jinsi anavyosogelea ndo kibuyu kinachemka, kuweka ile fimbo size. Nabii anamshika mkono anatoka nawe nje. Hadha mali kukum, mfalme wenu ndo huyu.
Wale jamaa, astaghfirullah, hii ndio dharau. Naona kijana, si matusi haya kweli. Wanamtazama kwanza, iko miguu chini, matope, kolo yake hapa balalo imeshageuka shokola kwa uchafu, yuko tu amevaa nguo za kiaina aina. Akamwambia mzee, kateme vizuri kwanza. Huyu hapa hapana, hata mnasemaga haikubaliki. Akaambia Allah amemchagua huyu huyu. Wewe kijana njoo njoo. Wewe umetoka wapi? Mimi nilikuwa nalima na baba. Ya Allah, ni mkulima. Sasa wewe kazi yako ni kazi gani? Mimi nashonaga viatu. Astaghfirullah. Cordonnier, mshona viatu. Qulillahumma malikal mulk. Acha, Allah ndiye mfalme. Yu'til mulka man yasha, anampa amtakaye ufalme. Kijana anawekwa pale, watu wakasema hapana. Sikiliza saa aya alivyowaambia, walivyomwambia, alivyowaambia kwamba Allah amekuchagulieni huyu kijana anaitwa Taluti ndio mfalme wenu. Wakajenga hoja. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina, aje huyu kijana atakuwa na ufalme zaidi juu yetu sisi, aje? Wakatumia neno ambalo watu wengi wanalo wenye kujiamini sana, wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, na sisi. Watoto wenye kibri wanapenda kutumia al-ananiya, mimi, we unanijua mimi, we unanijua mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi. Unamtizama we, asiyekujua ni nani? Wewe unaweza tukujue, wewe unanijua mimi, na mimi nakujua. Unanijuaje? Awaluka nutfa wa akhiruka jifa, mwanzo wako ni maji ya uzazi yanafanana na makamasi, na mwisho wako utakufa ni mzoga, utaoza. Kata haya, mtu atie mkono juu hapa, sema mimi hapo sipo. Hakuna hata mmoja mtoto wa mjini hapa mwanza kajiamini atie mimi subutu. Sasa wewe hata ujifanye mimi sisi tunakujua. Tunakujua shekh vizuri sana. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu ndio akipenda kusema atafanyaje kibri mtu ambaye amepita katika njia ya mkojo mara ngapi? Mara mbili shekh. Aje utajiinua. Sasa jamaa wanahnu, na sisi ahaqu bilmulki minhu, si tuna haki ya kupewa ufalme zaidi ya huyu kijana, toka toka tu huko hatujui ametoka wapi. Wakajenga saa hoja na ndo mahalu shahid. Sasa tunakusudia mfalme hana chochote, wakasema walam yu'ta sa'atan min almal, halafu hata mali hana. Hana nini? Hana mali. Na hapa ameshakuwa nani? Hawa mjamwamini na mwenye ni cordonnier, lakini mftayari Sheikh, mambo yamegeuka. Allah akiamua akupandishe hakuna wa kuzuia. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Ni akida ya nguvu. E Allah, hakuna wa mwenye uwezo wa kutoa kile ambacho umeziwia, na hakuna mwenye uwezo wa kuziwia kile ambacho umekitoa. Unasikia formula ya dua ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo tunalia na watu ni yeye Biswahili vile vya kishirikina ati hey, yeye ndo amemtindia riski, eti amemtindia riski. Biswahili vya kishirikina amemtindia riski, unafanyaje? Amewekalia vibaya. Nakwambia ni hatari. Mwaya yote pa mumo mkono wa mtu, weka na wambuzi shehe. Usiishi kwenye mkono wa mtu, na wambuzi weka, ukitaka na wang'ombe. Lakini hakuna mwenye anaweza kutoa chenye Allah hakutoa, wala hakuna mwenye anaweza kuziwia chenye Allah amefanyaje? Ametoa. Hiyo ndio imani yetu ndugu zangu. Kachaguliwa kijana. La. Allah akaweka hoja. So ametoa hoja wao, hana mali. Allah akasema Nabii akamwambia qala inna Allaha, hakika Allah istafahu alaikum, Allah amemchagua juu yenu, wazadahu bastatan fi madha fil ilmi wal jismi, na Allah amemweka imara huyu kijana kwenye uwanja wa elimu iko vizuri na kwenye kiwiliwili iko vizuri. Mambo mangapi? Mawili. Elimu iko sawa, ukija kwa dalili mtakwenda Sheikh. Na akikupa aya ukakataa, kakupa hadithi umekataa, kakuongeza na kisa umekataa, tunakunja. Alafu poitrine unaipandisha mzee, ha? Unapandisha kifua. Watu sasa, unaoleshe wewe na sasa tutufanye aje? Wewe tumekupa aya hautaki, hadithi hutaki, na kisa hutaki. Kuna mambo ambayo hayaondolewi kwa aya na hadithi, yanaondolewa kwa upanga. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Lakini kwanza nini? Elimu. Sasa watizame vijana wengi sport, vijana wa Kiislamu sport zao, eh? Kila dimanche samedi ni kukimbia tu. Unakimbizwa nini? Sasa wewe ndio tuseme huko unatembea na mke wako, kaja jangiri kamvamia mke wako, na wewe sport yako ni ya kufanyaje? Utafanya nini? Utakuwa nakimbia tu. Maka ndio sport yako shekhe. Wengine wamekalia kunyanyua vyuma tu, utaugua tuberculosis, utaugua kitundu. Sport Waislamu. Eh? Hii mzee muhimu sana. Naam. Mimi nakumbuka kweli niko milimani, niliwahi kumkodi karateka, nikampandisha milimani, anaishi nyumbani, nampa mshahara, anakula nyumbani ili anifundishie watoto wangu vitu. Na mimi mwenyewe nilikuwa naingia uwanjani, nachukua kidogo kidogo, sio sana, kidogo kidogo tu. Unajua huwa wenyewe pako watu wa hivyo, mtu hatoingia kichwa kichwa. Ona utaingia ovyo ovyo. Hata unakuja na bisirani, pana mtu anakupeleka pembeni, anambia wewe unapajua hapo? Hapo ni ceinture noire troisième dan. Bisirani inafanyaje? Inaisha shekh. Hasira yote inateremka. Mimi nilikuwa nawahimiza vijana wangu sana sana. Kijana wangu wa kwanza anaitwa Abdul Jabbar, alikuwa ameshafikia msentiri maro tena mstile ambayo hapa Burundi ni moto. GG2. Sio mada yetu hiyo jamani. Tunarudi kwenye kisomo. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu amkeni bwana. Naam. Kwa hivyo tulitaka tukuonyesha kwamba Allah amekusanya sifa zote mbili. Yeye ni anamiliki na ni mfalme. Kwa kuwa duniani anaweza mtu akamiliki lakini sio mfalme, na mwingine akawa ni mfalme lakini asimiliki, kama tumevyomsoma kijana wetu Taluti hapa, ni mfalme lakini amiliki chochote. Na ndio maana katika kumalizia hili neno Malik ambaye nimekuja katika hii nani, kuna majina matatu ndani ya Qur'an: Malik, Malik na Malik. Malik na Malik tunayapata yote katika hii aya, si ndio jamani? Maliki yaumiddin au Maliki yaumiddin. Lakini kuna lingine la tatu, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Naam ndugu zangu. Halafu neno yaumuddin wakatupa faida kwamba yaumul ba'thi wal jazaa ni siku ya ufufuo na malipo. Habari za agafuye kawazwivu hakuna shekh, eti kwamba wewe utakufa ujigeuke zake udongo hivyo, hamna hicho kitu shekh. Kuna hesabu, kuna ufufuo, kuna hesabu. Ndo mwanachuoni alinikosha akasema neno lizuri, nikasikia utamu wake, nikasema tulichangie. Akasema fala budda min alfarqi baina almuhsini walmusii walmutii walasi. Hiyo siku lazima itakuwa kuachanisha, kufarikisha baina ya mwema na muovu, baina Aliyemtii Allah na aliyemwasi nani? I'mal ma shi'ta, wewe fanya utakavyo tu, lakini hiyo siku watu wataachanishwa. Akatoa aya katika surati An-Najm, a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyajziya alladhina asau bima amilu wayajziya alladhina ahsanu bilhusna. Hiyo siku Allah atawakusanya watu ili awalipe waliofanya vurugu, waliofanya maasi, bima amilu, kwa yale yale walioyatenda, wayajzia alladhina ahsanu, na walipe waliofanya mazuri. Allah tunamwomba atujalie miongoni mwa hao, awalipe waliofanya mazuri bil husna. Sikiliza Qur'an, sio bil hasan, bil husna. Waliofanya mazuri Allah atawalipa kwa mazuri zaidi, tofauti na jinsi walivyofanya. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo ndio aya zetu mbili, na ikaja neno ad-din ndani ya Qur'an na maana tofauti kama tutakavyokwenda tunaipitia insha Allahu taala. Kuna nafasi ilikuja neno din kwa maana ya alhisab, maana ya hesabu. Fasi nyingine ikaja neno ad-din kwa maana ya manhaj, mwongozo. Fasi nyingine ikaja neno ad-din kwa maana ya alislam. Fasi nyingine ikaja maana neno din kwa maana ya kanun, kanuni hizi za kibinadamu, hizi za binadamu, sheria zimepangwa na watu. Nafasi nyingine imekuja ni asharia, dini imekuja kwa maana ya sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo neno ad-dini limekuja katika maana tofauti. Leo insha Allahu taala tutasimamia hapa. Wiki kesho Allah akitufikisha, tutaianza aya nyingine na itatuchukua siku, maana ina siri nyingi sana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hayo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.